Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Karibu Jordan.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, vipi mbona uko hivyo? Suzi kapatwa na nini?
Hapana mama, ni kuhusu Lilian. Lilian amehusishwa na upotevu wa pesa nyingi kiasi pale ofisini.
Mungu wangu. Jamani huyu mtoto, yaani kila kukicha anazua jambo jipya. Hebu nielezee vizuri ilikuwa kuwaje?
Mama, kama nilivyokuelezea, tuwezi kuingia ndani zaidi kwa sababu ni swala la kiofisi zaidi. Kikubwa kilichonileta hapa ni kutaka kujua tu kwamba mlishawahi kumwona na pesa nyingi kabla hajaondoka?
Hapana, mimi sijawahi kumuona na pesa nyingi Lilian. Sasa hebu niambie utafanya fanyaje?
Mama, wacha niendelee na uchunguzi wangu. Kama kuna kitu kingine chochote tutajua baadaye tu. Lakini nahisi kabisa kwamba hili swala hata mimi nitakuja kuhusishwa pia.
Mungu wangu.
Yes mama, nahisi hivyo kabisa. Okay, basi mama, nikutakie siku njema.
Pole sana.
Asante mama.
Pole sana mwanangu.
Okay, asante mama.
Pole sana.
Haya, asante.
Niko.
Chande vipi?
Vipi ndugu yangu?
Mambo yanaendaje?
Sasa kwema.
Shwari, niambie.
Naona harakati.
Bwana kama kawaida ndugu yangu. Nipe mchakato kwanza.
Bwana, mimi sikai sana. Naona unaumia umia kidogo ndugu yangu.
Ni kawaida ndugu yangu. Niambie.
Sawa, I say pole sana. Sasa bwana Niko, unajua nimekaa, nimefikiria, nikagundua ndugu yangu una akili sana. Yaani wewe una matatizo yako kidogo, lakini wakati mwingine una akili sana. Na kiukweli nimeamua kufanyia kazi mawazo yako. Lakini sasa siwezi kufanyia kazi ushauri wako bila kupata msaada wako. Hapo ndo tatizo linapokuja sasa.
Usijali ndugu yangu, yani mimi sina tatizo kabisa na wewe. Kwa hiyo hata ikitokea swala lolote lile kama lipo ndani ya uwezo wangu, mimi nakusaidia tu yani. Haina shida yote. Haina shida yote yani.
Nalifahamu hilo bwana Niko, ndio maana sijasita kuja kwako. Sasa bwana, kwanza shida yangu kubwa kabisa ya kwanza, nataka unitafutie dalali wa uhakika kabisa. Dalali ambaye atakuwa hana mambo mambo, wa uhakika, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ambacho nimefikiria katika ule ushauri ambao ulinipa ni kuuza nyumba yangu. Kwa hiyo nahitaji unisaidie dalali ambaye hana mambo mambo.
Hivyo wewe unafikiri kuuza nyumba wakati huu hiyo ni wazo sahihi kweli?
Sahihi. Mbona unaanza kudoubt tena uamuzi wangu?
Yaani
Ili nimekaa nimefikiria nimeona ni sahihi.
hapana, najaribu kuangalia na wakati uliopo huu.
Unatilia mashaka akili yangu. Mimi nimekaa nimefikiria nikaona ni sahihi nikiuza nyumba.
Hapana.
Unajua hapa katikati kuna vitu tu nimepitia pitia hapa, kiukweli sijapendezwa navyo kabisa. Kwa nini mimi nitange tange nitabe tabe wakati Waswahili wenyewe wanakuambia kwamba kimfaacho mtu chake? Kwa nini? Alafu hivi ni vitu tu bwana Niko. Kwa hiyo ikifika stage nikasimama vizuri nitajenga tu nyingine. Hakuna tatizo.
Chande, hayo ni mazito. Lakini sawa, ngoja nani, kuna mtu mmoja hivi hapa, huyu ni uhakika sana.
Okay.
Yeah.
Nipe huyo atanisaidia. Huyo atanisaidia sana.
Huyu hapo. Huyu jamaa anafanya kazi na watu wazito unajua. Huyu jamaa ni uhakika zaidi. Ila na hata bei zake zimechangamka.
Na okay. Hamna tatizo.
Kwa hiyo
Huyo nafikiri atanifaa zaidi. Sawa. Basi na yeah.
ni hii ya chini, umechukua hii ya chini.
Basi nashukuru sana. Tena huyu sitaki hata kupoteza muda. Nampigia leo leo.
Mchakato bado ndugu mama.
Mimi ni
Kwa hiyo macho kuona.
usijali, tutaonana.
Radhia, What's wrong? Mbona upo hapa nje?
Kuna maafisa wa TRA wamesema wamekuja kufunga ofisi. Wameniamuru nikae hapa nje nipokee wateja then niwajulishe kama ofisi inafungwa. Nikaona tu nikusubiri hapa hapa. Alafu wamesema after hapa wanaenda nyumbani kwako, kuna vitu wanaenda kuvishikilia. Lakini ni mwisho wa mwezi. Wamesema wameandika barua kwamba ofisi inafungwa na akaunti pia ya ofisi inafungwa.
Wande, kitu gani kinaendelea hapa?
Abigail, muda uliopewa umeshaisha tayari. Na bila shaka taarifa utakuwa ushazipata ofisini.
Lakini ofisini kwangu mbona tayari mmeshafunga? Hapa nyumbani kwangu mnataka nini tena?
Cool down. Punguza jazba. Sababu ya kuwa hapa ni kutekeleza majukumu yetu ya kikazi ya kukusanya madeni ya serikali kwa watu wa kawaida kama wewe. Hivyo usitupangie.
Tunahitaji hati yako ya nyumba na nyaraka za gari zako na vitu vyote vya thamani vyenye kulipa deni hilo.
Na kumbuka, kampuni yako haijasajiliwa kama limited company. Hivyo kuna ujanja ujanja tu ambao unaendelea. Sasa basi, miliki zako zote zinaingia kwenye madeni kama kuna kasoro yoyote ambayo itaonekana. Right?
Suzy.
Naam.
Lilian imeondoka na kuacha upotevu mkubwa sana wa pesa pale ofisini. Sasa nataka tuzungumze kama watu wazima. Maanake hili swali linatoka upande wangu linaweza kuniletea shida, shida kubwa sana. Hakuna namna yote ya kuweza kumpata ili tumuulize kama anahusika ama la.
Ukweli zaidi alokuambia mama, sina kingine nachokijua.
Yeah. Okay. Basi ikitokea kama ukiwasiliana naye, naomba usisahau kumwambia hilo swala. Kwa sababu mimi nachotaka kukijua Suzy ni ukweli tu kama anahusika ama la.
Sawa, nitafanya hivyo.
Okay, basi mimi natoka, tutawasiliana jioni nikirudi.
Sawa.
Okay.
Madam Mbigile, kusikitika kwako haitokusaidia chochote. Tunachohitaji nyaraka iwe kama dhamana.
Na tutakupa wiki moja tu. Uwe tayari umeshalipa kabla hatua nyingine hazijafuata.
Hii si haki. Mbona mmenipa muda mfupi kiasi hicho?
Muda mfupi basi tutakiwa ulipe kwa wakati. Na wala usingekuwa na muda mfupi leo. Kama utakaidi basi sawa, ila tunakuahidi hatutorudi na sura hizi ambazo tunazitazama leo.
Okay, ngoja ngoja ngoja. Vitu vyote mnavyohitaji hivi hapa.
Sawa. Saini hapo ili kuthibitisha kama kuwa umetukabidhi. Asante sana. Hii nakala moja tubaki naye.
Lakini hapa lazima kuna mchezo mchafu nimefanyiwa. Lazima nipiganie haki yangu na Mungu atanisaidia.
Mungu ni wetu sote. Labda tu tukushauri, ndani ya wiki hiyo uwe tayari umeshatoa kila kitu chako cha thamani, kama utakuwa una pesa ya kulipa. Uwe na siku njema.
Kuna tatizo?
Naona uliokuwa unataka linifike umefanikiwa. Maana toka umekuja nyumbani kwangu ni mabalaa tu yananifuata.
Yaani nimesababisha kitu gani kwenye maisha yako mpaka unaongea maneno yote hayo?
Hujui sio? Kwanza ulikuja nyumbani kwangu na sasa hivi naachana na mume wangu. Akafuata mwanamke wako. Isitoshe ukaja mpaka ofisini sehemu unayopata ugali wa kwangu mimi na mwanangu. Umevuruga, umemaliza ukaenda zako. Hivi sasa ninavyoongea hapa Jordan, Abigaili hana nyumba wala hana ofisi. Vyote vimeshikiliwa na TRA mpaka atakapolipa deni lao. Umejua kunivua nguo baba. Na kitu kingine, mwisho wa mwezi huu, yani inamaanisha mwezi huu mwisho wake, ofisi na akaunti za ofisi vyote vinafungwa. Unategemea nitapata wapi kula yangu mimi na mwanangu? Nimekuja kupa kikombe cha ushindi. Ongera, umeweza sana. Ongera Jordan.
Nisikilize basi unieleweshe. Radhia.
Ehe, kuna nini tena?
Da Barbara, I am totally confused. TRA wamekuja kuchukua nyumba yangu leo, yani hata sijui nifanye nini.
Nilishakwambia kuja kwangu haisaidii kitu chochote. I told you that. You are a big girl, you can handle your situations and problems. Sasa nenda kakae chini utafakari, upambane na hali yako. Do you understand me?
Da Barbara, mimi sijaja kwako kwa ajili ya msaada. Isitoshe, kwa sababu tayari ulishaniambia huna msaada na mimi. Nimekuja hapa kwa ajili ya Lamek. Mwambie Lamek, ninajua kila kinachonikuta sasa hivi, yeye ndio yupo nyuma yake. He will pay for this.
Huoni kama kila siku mimi kuwa nakuja hapa inaweza ikaniletea matatizo? Alafu mimi namhitaji sana huyu mtoto.
Kuleta kumeka mayai hapana. Sawa, haya kwenda.
Sasa ndo kazi ilokuleta.
Yaani kuanzia leo ama hivi sasa, chochote nitachokizungumza unatakiwa kusema yes boss.
Naomba nipatie hizo nyaraka niweze kusaini so that kila mtu awe free na mambo yake.
Kama umekutenga hao, mimi siwezi kukutenga. Mimi nipo kwa ajili yako na kupenda sana.